Weshi uma Mombelo beno miwechi nisobalea nimubwela unumale beni. Hotuba ya marehemu Nyarugusu tarehe 15 mwezi wa 9 2025. Marehemu Mubuchiwo chini la Lashi Jane Isa alobotelwa Esangani tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka wa 1960. Seki wa marehemu abele mubuchibo chini la Isa Msikana Webangula webunde yababinja nyumba ya Itecha. Nyakyo marehemu ali mubuchibo china la Hasha wa Msongelwa wa familia ya Balala tabatobola nyumba ya Balala. Ndoa marehemu alo okonjwa na mwambako mubuchibo Asukulu Irene webundi ababungwe nyumba ya Byebo. Watoto marehemu alobuta bana 11. Balumena banachi na baachana mwenji mbabo bana wa ule banachi unashikala mwenji mwekyo mwenji balumena basatu baana baachana banachi benimiyomo
Mm.
bakyuulu 98 Tokyo ololo maomi enane nena. Jumla ya batu bashika unena balikana 93. Benimi wechi
Mm.
malwachi marehemu kupumua kwa shida akiwa hospitali pale Red ilifanyika jana tarehe 14 na saa 3 za usiku. Miomo na amefanya hapa duniani miaka 65. Kwa niaba ya familia ya Babungwe tunashukuru kwa watu wote wanaokuja kutusaidia kumpeleka mama huyu kwenye nyumba yake ya mwisho, na Mungu aipokee roho ya marehemu ailaze mahali pema. Miomo miwechiru.
Mm. Yes. Kijiji. The village. Karibu kanisa kwa ajili ya hotuba.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yawezekana ndio mara yako ya kwanza kukutana na kundi hili. Kundi hili limetoka katika kanisa la Uamsho la Makerubi, halibagui wala halichagui. Tunafanya huduma hii kwa muda wote ule. Kama kanisa, kwa kweli sisi hatu Kama kanisa sisi hatumfahamu huyu mama aliyetuacha, lakini kilichotufanya tuwepo hapa siku ya leo ni kwa ajili yako wewe uliye hai. Lakini pia kuna mambo mawili ambayo nataka niache na kuambia wewe unayenitazama, ambayo yanaenda kutuathiri jamii ya Nyarugusu, hasa hasa jamii ya Kibembe. Sahau. Kwa nini tumejisahau? Kuna jambo ambalo tumeliendekeza lisilokuwa na msingi. Jambo lenyewe ni hili: pale ambapo kijana wako anakuja kwako anakuibia mtoto wako wa kike, anamleta kwangu. Pale nitakapojisikia yule binti mwelekazi anapotaka kutoka nje, tena anakuja na taarifa kwako na kuambia mtoto wako anataka toka. Wewe huyo unajiandaa, washangazi mtu, wadada mtu, wajomba mtu, wanajiandaa na vitu vingi kwelikweli, wanaenda kumtolea yule aliyeenda anaibiwa. Yaani mwizi unaendelea kwenda kumwongezea na vitu vingine juu ya mtu. Hayo yalikuwa wapi toka enzi za hapo nyuma? Tuko na wazee hapa, watuambie kama yalikuwepo. Nikuibie alafu